Sahlan mpenzi msikilizaji, natumai ubuheri wa afya. Karibu Young Media, ni mimi wako Mbani Fadhil. Ikiwa ni tarehe 19 Mei mwaka wa 2020, tumewaandalia habari kemkem, lakini kwanza tupate viamsha hamu. Jinsi kampuni na vyama vya kijamii vinavyojiendeleza kipindi hiki cha korona. Kizaazaa baada ya mpaka wa Kenya na Tanzania kufungwa. Biashara zaathirika. Polisi watano wawakamata walevi waliokuwa wakibugia pombe ya mnazi. Obiri kustaafu riadha akivunja rekodi ya dunia katika mbio za mita 5,000. Marufuku ya serikali ya kitaifa kwenye mkusanyiko wa umma imeathiri shughuli nyingi ambazo kampuni kadhaa na mashirika ya kijamii yamekuwa yakipanga. Sheria hii imesababisha changamoto nyingi, lakini suluhisho limepatikana na watu wengi wakaamua kufanya vikao na mafunzo mkondoni. Tilian Abdurrahman anatuarifu zaidi.
Kesi ya kwanza ya korona ilipotangazwa nchini Kenya, serikali ya kitaifa ilitangaza kupiga marufuku mkusanyiko wa umma. Marufuku hii ilisimamisha shughuli nyingi ambazo kampuni kadhaa na mashirika ya kijamii yalikuwa yakipanga. Siku chache baada ya kutangazwa kwa marufuku ya mikutano hadharani, serikali ya kitaifa ilitangaza kufungwa kwa shule na vyuo vikuu. Sasa miezi miwili baada ya kutangazwa kwa kesi ya kwanza, marufuku ya mikutano ya hadhara bado haijatolewa, wakati shule na vyuo vikuu bado vimefungwa. Shule na vyuo vikuu vimejaribu kuhakikisha kuwa masomo hayajasahauliwa kwa kuwasiliana na wazazi na kutoa vifaa vya kusomea na madarasa ya mkondoni inapowezekana. Baadhi ya makampuni kama Muslim Media na Africapital zilianza kuandaa vikao vya mkondoni kwa kuwaalika wageni, kuwa na majadiliano na mada tofauti kama vile COVID-19, jinsi ya kutumia teknolojia vizuri wakati wa corona, usajili wa biashara, kati ya mada zingine. Mashirika ya kijamii kama vile Rejuvenated Youth Welfare Initiative na Mindset Youth Empowerment pia zimefuata mfano huo na kujadili mada kama vile jukumu la vijana katika jamii na zingine zijazo. Vile vile, asasi ya kijamaa kama vile Costech Empowerment zilianza kutumia mitandao ya Zoom kufanya mafunzo yao. Kwa kweli hii imethibitisha kuwa hakuna kisichowezekana. Ugonjwa huu umeleta changamoto, lakini kama Wakenya tumeweza kupata suluhisho. Kutoka kwa Young Media Academy, mimi ni Thilian Abdurrahman.
Tukisonga mbele, maafisa wa polisi katika mpaka wa Kenya na Tanzania eneo la Isebania walikuwa na kibarua cha ziada katika kutekeleza agizo la serikali la kufungwa kwa mpaka huo. Sabrina Swari anatuarifu.
Polisi wakiongozwa na OCS wa eneo la Isebania Alex Chepsoi walikuwa na wakati mgumu kukabiliana na raia waliotaka kuingia nchini Kenya kupitia eneo hilo. Jambo hili lilipelekea kunaswa kwa pikipiki kadhaa zilizokuwa na raia wa Tanzania. Aidha, watu 47 wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona nchini Kenya chini ya masaa 24. Mwishoni mwa wiki Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kufungwa kwa mpaka wa Kenya na Tanzania. Hii ni kwa sababu ya kuthibitisha maambukizi ya virusi vya korona nchini humo. Vilevile madereva wa magari na mizigo pia watahitajika kupimwa virusi vya korona kabla ya kuruhusiwa kuingia nchini humo. Nikiripotia Young Media ni Sabrina Swari.
Huku haya yakijiri, wafanyabiashara walalamikia hali mbaya nyakati hizi za korona. Katra Ali na taarifa zaidi.
Wakazi wa kaskazini mashariki wanadai ya kuwa nyakati za mchana ni joto mjini humo.
Walikuwa wakifanya biashara nyingi majira ya jioni na sasa soko imesalia kufungwa kuanzia nyakati za saa 1 jioni hadi saa 11 alfajiri. Hii ni baada ya serikali kutoa ilani ya kutotoka nje. Ilani hii ya kutotoka nje imeathiri shughuli nyingi za kibiashara. Kumbuka msikilizaji, maeneo haya watu wengi hutaka kupumzika wakati wa mchana na kufanya kazi wakati wa usiku, kwa sababu huku kuna jua mengi, kuna jua kali sana. Wafanyi biashara wanataka kuulizia ya kuwa hali hii itaendelea hadi lini ili waweze kurejea hali yao ya kawaida. Katrali nikiripotia Young Media.
Katika taarifa nyingine, watu watano wamekamatwa huko Watamu baada ya kupatikana wakibugia pombe ya mnazi. Watano hao walikuwa sehemu ya kunywa pombe maarufu kama Mangwe, kijiji cha Dabaso. Balozi Mwambire anatuarifu.
Watano hao waliokuwa wakilewa kijijini Dabaso wamekamatwa na polisi kufuatia kile walichodai kupuuza sheria za mita 1.5 na ile ya kutangamana. Polisi wamesema kitendo hicho kimekuwa kikiendelea kwa muda na lazima kikomeshwe. Akizungumza na wanakijiji, OCS wa Watamu amewakashifu wauza pombe na kuwaonya dhidi ya biashara hiyo na kusisitiza kuwa watakaopatikana watachukuliwa hatua za kisheria zinazoambatana na zile za COVID-19. Nikiripotia Young Media, jina langu ni Balozi Mwambire.
Tukielekea moja kwa moja katika spoti, Hellen Obiri na Faith Kipyegon ni miongoni mwa Wakenya waliokuwa wafungue kampeni za Diamond League mjini Shanghai, Uchina wikendi iliyopita kabla ya kivumbi hicho kuahirishwa hadi Septemba 19, 2020. Naif Ahmed anatuarifu.
Kipyegon ambaye ni bingwa wa Olimpiki katika mbio za mita 1500 ana matarajio ya kurejea Shanghai kwa matao zaidi, hasa ikizingatiwa kwamba ndiko alikowahi kuandikisha muda bora zaidi kwa binafsi katika mbio hizo za mizunguko minne mnamo 2016. Ushindi wa Kipyegon katika kivumbi hicho kinatarajiwa kumtia hamasa ya kutamba hata zaidi kwenye Olimpiki zitakazoandaliwa Tokyo, Japan mnamo 2021. Kwa upande wake, Obiri amekuwa akishiriki mazoezi makali kwa nia ya kuweka muda bora zaidi katika mbio za mita 5000. Mtimkaji huyo mwenye umri wa miaka 30 amesema kwamba angali na matarajio makubwa kujinyakulia dhahabu katika Olimpiki zijazo za Tokyo. Kubwa zaidi katika maazimio ya Obiri ni kuvunja rekodi ya dunia ya muda wa dakika 14 na sekunde 11 katika mbio za mita 5000 kabla ya kustaafu ulingoni. Rekodi hiyo imekuwa ikishikiliwa na Muethiopia Tirunesh Dibaba tangu mwaka wa 2008. Muda wa kasi zaidi katika historia ya mbio hizo unajivuniwa na Waethiopia wakiwemo Almaz Ayana na Meseret Defar, wote wakishikilia dakika 14 na sekunde 12. Nikiripotia Young Media, langu jina Naif bin Ahmed.
Ni hayo tu kwa leo msikilizaji, tupatane kesho panapo majaliwa. Shukran.